DsInTheMorning.
That's good, man. Hello, good morning. Karibu sana DsInTheMorning. I hope uko poa. Karibu sana nikupe details za asubuhi kuhusiana na michongo mingi ambayo imeendelea vizuri sana in and out of Tanzania. Mimi naitwa Vance tu, au sio? Siku chache zilizopita Pierre Liquid alihudhuria kwenye fundraising ambayo iliitishwa na mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Promise kutoa 100,000 kwa ajili ya kuchangia elimu kule Kisarawe. So jamaa amekuja kupindua mahesabu na amefanikisha kupeleka madawati 20 Kisarawe. Mzee wa utabaki kuwa juu amefanya kitu kimoja kikubwa sana kusupport elimu kule Kisarawe kwa kutoa madawati 20. Mwanamuziki maarufu wa Bongo Flava kutoka hapa nchini Tanzania, jamaa anaitwa Benson kutoka THT, ameulizwa swali moja kubwa sana kupitia Dozen Selection interview, kwa nini amesimamiwa video yake na Nandy, au sio? Watu wengi sana walikuwa wanasema huenda Nandy akawa ni official manager wa mtu mzima Benson, lakini Benson yuko hapa kupitia DsInTheMorning akinyosha maelezo kwamba what's happening.
Nandy ni mwanafamilia wetu THT. Nandy ni mshikaji wangu, rafiki yangu. Video yangu ameweza kunifanyia video kwa sababu Nandy sasa hivi amefungua kampuni ambayo inaitwa The African Princess. So naweza kusema ni kama mtu mmoja wapo mwenye bahati kuanza kufanya nao kazi. So ni kampuni ya Nandy na ndio maana mmeona logo kwenye video. Naweza kusema ameweza kufanya hivyo kama kunisaidia mdogo wake, sio kwamba ni kwamba ananimanage. Yeah.
Story nyingine kubwa kule nchini Marekani, hali ya sintofahamu mpaka sasa hivi bado inaendelea kwa rapper Kodak Black. Ni kwamba hatima yake bado hajaijua, ni kwamba amenyimwa dhamana na ameendelea kubaki gerezani. Wakati mwanasheria wake akifanya juhudi angalau kutoa email yake kwa watu ili kuweza kupata jumbe za kheri, promoter mmoja ameibuka na kumshtaki kwa kushindwa kutumbuiza kwenye tamasha lake ambalo lilipangwa kufanyika Machi 3 mwaka 2017 pande za New York. Amesema kwamba Kodak alivunja makubaliano na anadai faini ya shilingi bilioni 1. Kule nchini Marekani, rapper maarufu sana ambaye anafahamika kama Juelz Santana, huyu jamaa ameposti picha yake ya kwanza kabisa akiwa gerezani, na unatakiwa kujua kwamba jamaa alienda gerezani kutumikia mpaka miezi 27 kuanzia mwezi March mwaka huu 2019. So for the first time Santana amekuja front kwenye media na kuposti picha akiwa na washikaji zake pande za gerezani, na mpaka right now hatuna picha nyingine yoyote zaidi ya picha moja ambayo inaendelea kutembea kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha mchizi akiwa na wanawe na anafurahia maisha gerezani. Ambacho kilimpeleka Juelz Santana gerezani ni kukutwa akiwa na silaha kwenye begi lake kwenye airport, na aliamua kukimbia na kuiacha mizigo yake airport. Albamu ya DJ Khaled imetoka mwaka huu 2019 na feedback imeanza kuwa kubwa sana kwenye mitaa mbalimbali kule nchini Marekani. So kuna video ambayo inaonyesha shabiki mmoja alikuwa kwenye pitapita zake na kukutana na DJ Khaled, lakini alipagawa na kumsifia sana DJ Khaled kwa kutoa albamu kali 2019. Umeona bana, eh? Sasa hivi DJ Khaled anakuwa ni rapper ambaye ameingiza albamu sokoni na ikiwa inapata viewers wengi kwenye ngoma ambayo amefanya na Nipsey Hussle. Nchini Tanzania, stori kubwa kwenye vyombo vya habari sasa hivi ni kuhusiana na ubingwa wa Simba kupitia TPL na kuwa bingwa kwa mwaka 2018 mwaka 2019. So big up sana kwa mashabiki wote wa Simba. Hivi kila mtu anaenjoy baada ya kuishabikia Simba for long time kwenye season nzima ya TPL. Sisi kama Dozen Selection pia tunatoa big shout out kwa watu wote ambao ni fans wa Dozen Selection ambao wametufollow kwenye Instagram kama Dozen Selection, lakini pia wamesubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Dozen Selection, na kama wewe ni shabiki wa Simba, big up to yourself.
DsInTheMorning.